Ya Kilifi imeanza ubomoaji wa majengo ambayo hayajaidhinishwa haswa katika miradi inayozozaniwa ya makazi katika kaunti hiyo. Wakati huo huo, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ameionya DCI katika kituo cha polisi cha Mtwapa kukoma kuingilia masuala ya ardhi, akisema kuwa wakazi wengi wanahangaishwa na wanyakuzi wa ardhi na kupitia afisi ya DCI. Wakati ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha shughuli ya ubomozi wa nyumba ambazo hazijaidhinishwa, wakazi wa kaunti hiyo wamelalamikia kuhangaishwa na wanyakuzi wa ardhi, wakisema polisi wanafanya kazi na mabwanyenye hao kuwahangaisha.
Kila siku watu wanashikwa, hata kuna wengine sasa hivi wanatafutwa bado wapatikane wapelekwe polisi. La kushangaza ni kwamba hawa mabwenyenye ambao wanatutatiza ndio wale wale waliokuwa wamejificha kwa huo muda huo wote mpaka shamba imepimwa.
Wakazi wa Mtwapa wamelalamikia kuwa unyanyasaji wa mara kwa mara unaofanywa na polisi umewafanya kuwa maskini, kwani wanauoga kuwekeza katika ardhi yao.
Polisi hajakuwa na uwezo wa kutambua stakabadhi ama title either iko legitimate ama it is not legitimate. Lakini kwa police station ya Mtwapa, tajiri yoyote akienda pale, yeye ni lazima asikilizwe bila wananchi kuwa consulted.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro hivyo ameionya idara ya upelelezi ya makosa ya jinai DCI kukoma kuingilia kati masuala ya ardhi.
Mtu yote hata uwe na title deed, ukijenga mradi hii county bila approval ya county utavunja, hata kama ni ghorofa 10. Must be very clear to the public kwamba hata ukijenga mradi kama ni ghorofa ngapi? 10. And this matter si ya DCI. DCI has no business with land. Kama ni land fraud, wako watu wa kuchunguza land fraud, watuambie kitu gani imefanyika ya fraud.
Baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti hiyo wameahidi kusimama imara kuwatetea wakazi kuhusiana na suala la unyakuzi wa ardhi Kilifi.
Kuna mtu amejitokeza anasema ardhi hii yote ni yake, ekari 100 na ekari 102 anasema ni yake. Mimi nataka niulize serikali, hawa wananchi ambao mnaona wako hapa na wengine ambao wako majumbani watapelekwa wapi?
Zile sehemu tatu ambazo tunaona ziko na changamoto sahihi ni Mapandeni, sehemu ya Kijipwa, tuko na Shauri Moyo ambao waliitwa kwa security meeting as kamati. It's so sad. They went to that meeting only to be given an eviction order. Walienda na raha yote kwamba pengine twaitwa twaenda kusikiza mambo mazuri, but walipofika pale wakapewa eviction order ambayo I'm repeating, sisi huwa hatujajulishwa kama ofisi.
Huku visa vya unyakuzi wa ardhi kaunti ya Kilifi vikiripotiwa mara kwa mara, wakazi sasa wanataka suluhu la kudumu la suala hili, wakitaka wapewe notisi za mapema za fidia kwa waathirika wa ubomozi. Salma Swaleh, Runinga ya KU.